Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, leo ikiwa ni Februari ya tarehe 11 mwaka 2020, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, leo tunafungua dimba na gazeti la Uwazi. Uwazi hilo, gazeti la Uwazi kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Stala huyo Stala asema kilimo kinalipa kuliko muziki. Naam, hapa kwa chini tunasema kwamba boda boda rafiki wa wananchi, adui wa serikali. Habari picha yapo. Naam, hapa anasema kwamba kamanda Muslim asisitiza urafiki wa polisi na boda boda. Naam, habari picha hapa anasema kwamba skendo mafuta ya upako. Naam, skendo mafuta ya upako, uchawi watajwa, wachungaji watukanana, aliyevujisha siri avuliwa cheo. Okay, naam, tugeuze nyuma gazeti la Uwazi nasema kwamba rais mdogo dikteta duniani, habari picha yapo. Naam, habari kubwa hapa nasema kwamba mwalimu mkuu mbaloni kwa urawiti mwanafunzi. Okay, twende gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele kabisa hapa nakwambia kwamba noma, serikali ya ibana TFF posho kwa waamuzi. Aha, email kaamua afunguka mazito ya Nchimbi. Okay, leo siku ya Jumanne ni Yanga vs Mbeya City ndani ya uwanja wa Taifa saa 10 jioni. Okay, mtihani wa Sven mtoto hatumwi dukani huko VPL. Okay, Kagere Moringa wa muibua Kibaden. Okay, naam. Tena gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma kwenye michezo na burudani nasema kwamba Liverpool ni raha tu, maajabu yaongeza furaha kwa Salah na Henderson. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa nasema kwamba habari za kibiashara hizo, NBS yafafanua kupanda kwa bei ya nyanya na vitunguu. Kwenye habari huku nasema kwamba wananchi Moshi wataharuki taarifa za nzige kuingia nchini. Naam, tuna gazeti la Mwananchi bado tunalo kurasa za mbele kabisa, nasema kwamba kitendawili CCM ni baada ya Sumaye kurejea CCM, Makamba na Kinana waibuka. Okay. Jaji Warioba, matamanio ya katiba mpya bado yapo nchini. Mwakilishi kuwasilisha hoja iliyoshtukiwa na Maalim Seif. Okay. Serikali yaokoa mabilioni ya kifedha, taifa yote pata katika kurasa wa 5. Tuna gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani nasema kwamba ligi kuu machozi, jasho na damu. Kikosi hicho kikiwa kinapasha pasha kikosi Simba hicho. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele siku ya leo nasema kwamba DPP akabidhi hazina mali za bilioni 71 zilizotafirishwa. Warioba aibua tena katiba mpya. Naam. Shahidi adai mahakamani Zitto Kabwe amelazwa Marekani. Aha, hapa anasema kwamba hatimaye Makamba na Kinana wahojiwa CCM. Katika michezo, Simba Mtibwa vita vya kujeruhiwa leo. Taifa itapata katika ukurasa wa 32. Naam, tuna gazeti la michezo. Michezo upande wa nyuma kabisa, upande wa michezo burudani anasema kwamba Yanga waitwa kula birthday u Taifa. Okay, Simba Mtibwa vita ya kujeruhiwa leo. Msimbazi waahidi furaha kwa mashabiki. Katwira aweka kando ushindi Mapinduzi Cup asema. Na taarifa zaidi ukizama ndani utapata hizo taarifa. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania, fikra ya kinifu hiyo, nyanya ya nyama ya nguruwe yachangia ugonjwa wa kifafa. Daktari huyo. Kwenye mchezo huu ni Bare apewa majukumu mazito Madridi. Okay, habari picha hii hapa iliyojiri kabisa katika gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba DPP ataifisha mali za mabilioni, yapo madini, magari, nyumba na viwanja. Jaji Warioba azungumzia mchakato wa katiba. Okay, Wakenya kunywa maziwa, soda na vitafunio mazishi ya Moi. Okay, Makamba Kinana waitikia wito. Naam, tuende gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani nasema kwamba hawa hawakukumbusha vijana dawa za kulevya.
Aha. Serikali yaitaka TFF kuwalipa waamuzi, yaagiza watakao boronga wapewe adhabu kali. Aha, okay. Tena gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Mkapa JK kushiriki mazishi ya Moi. Kinana Makamba watinga Lumumba. Na hapa kama Sumaye arejea CCM. Aha. Watu binafsi kuuza gesi vituoni mwakani. Habari utapata katika ukurasa wa pili. Mali za wahujumu zilizotafirishwa za ingiza shilingi bilioni 58.6. Okay, kwenye michezo na kama Simba majeruhi yaivaa Mtibwa. Twende gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba majeruhi yaivaa Mtibwa, BMT yaitaka TFF kuwalipa waamuzi. Okay, Yanga ni mwendo mdundo. Naam, twende tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa za mbele kabisa nasema kwamba minyoo ajali chanzo ugonjwa wa kifafa. Okay, corona yaua watu 97 China. Kwenye michezo Simba Moro Yanga da. Hapa habari iliyojiri kwa siku ya leo nasema kwamba Kinana Makamba wakubali yaishe, wajisalimisha kwa kamati ya Mangula, watuliza upepo wa kisulisuli ndani ya CCM. Okay, Sumaye arejea tena nyumbani CCM. Habari yote utapata katika ukurasa wa 5. Mahakama ya Mbana Zitto Kabwe. Habari yote utapata katika ukurasa wa 2. Ofisa mifugo mbaroni. Habari yote utapata katika ukurasa wa 6. Katibu mpya amtesa Jaji Joseph Warioba. Okay. Waliosajili vikoba fainali milioni 10. Faini milioni 10. Aha, okay. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa nyuma kwenye michezo ya burudani nasema kwamba Yanga da, kila mtu na lake, viwanja vingine 7 shughuli pevu. Yanga da, Simba Moro. Aha, okay. Twende tutazame gazeti letu la The Echo. The Echo kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Nake existing chemical in institutions. Sumaye returns home. JPM to ranch Kigamboni district today. Na tugeuza nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba Yanga in better at Uhuru Jamhuri Stadium. Okay, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea leo ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Siku ya Jumanne kabisa ya tarehe 11 mwaka 2020 aka 2020. Hayo ndio magazeti, taarifa zilizojiri kabisa katika magazeti ya leo au Tanzania. Basi nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama Ngosha TV. Mungu akijalia kila asubuhi na mapema na kuwa na kujuza yale yaliyojiri nje na ndani kwa kupitia magazeti. Hapo chini ya simu yako bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti na habari za hapa na pale. Asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.